Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi wa hafla yetu kubwa hii ya mashindano ya Qur'ani, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika Bunge, mzee wetu Musa Zungu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation Al-Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali, wageni wetu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, balozi wetu wa Saudia nchini, balozi wa Uturuki nchini, balozi wa Komoro nchini, ambaye ndio mwenyekiti wa mabalozi wote, al-ulama al-ajilla, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenye macho haambiwi atazame. Huu wingi tu wa watu waliojaa katika kiwanja kikubwa kama hiki ambacho hawajai watu kwa jambo kama hili, wanajaa kwa mambo mengine, lakini leo watu wamejaa kwa radhi zao wenyewe, wamekuja kushuhudia kusomwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitukufu. Hii ni alama ya kheri katika nchi yetu na ni alama ya baraka katika nchi yetu. Nimpongeze ndugu yangu Sharifu Said Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na viongozi wote wa Al-Hikma Foundation kwa kazi kubwa hii walioifanya ambayo inashuhudiwa leo dunia nzima, na tunapata salamu kutoka dunia nzima, wanaona tukio hili. Hii ni alama ya kheri. Tumeuanza, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mwezi huu wa Ramadhani kwa mashindano mengi ya Qur'ani, mashindano ya kitaifa ya Mama Aisha Sururu. Sasa tuko katika mashindano makubwa kama haya ya Afrika. Katika kumi la mwisho tutakuwa na mashindano ya kimataifa. Hii ni kheri kubwa sana, na alama ya kheri ni ile kwamba mvua imejaribu kuengaenga kwa muda mrefu uliopita nyuma, na leo imenyesha kidogo usiku, alafu ikakata kwa ajili ya kuipisha Qur'ani iweze kusomwa. Wasahabu alkhairi lahu matar fa idha jaa al-ibanu taji wa fawaidu maulana jumalun lisuruhi al-anfus wal muhaji. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe sasa uje uzungumze na Waislamu bali na Watanzania wote kwa ujumla. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum.